لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile maswahaba wema waliopita, katika masiku haya bora ya siku 10 za Dhulhijja, walikuwa maswahaba wakipita katika masoko na kuwapa dawa ndugu zao Waislamu, wakithirishe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku kama haya, hata wakiwa katika kazi zao. Ukiwa unafanya kazi zako sokoni na huku unaradidi maneno matukufu kama alivyosema Mtume, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno haya ni mapesi katika ulimi, lakini ni maneno ambayo kwamba yana uzito katika mizani kesho ya yaumul qiyama, thawabu zake yani ni nyingi. Na Allah maneno haya anapenda maneno kama haya mawili tu ukariri katika kazi yako, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, na huku unafanya kazi zako na biashara, Allah atatia baraka katika ile biashara ambayo unaifanya. Jambo lingine ambalo maswahaba walikuwa wakilifanya, na jambo hili karibu sote Waislamu tumeliacha, watu wameghafilika nalo, ni kuwa katika masiku haya 10 bora, Ibn Umar na Abi Huraira radhiallahu anhu walikuwa wakipiga takbira za Idi katika masoko, huku wanatembea na huku wanapiga takbira za Idi, na Waislamu walikuwa pale walikuwa wakitikia takbira kama hizi kuhuisha masiku kama haya bora, masiku ambayo ni msimu Allah ametupatia. Kwa hiyo nitamalizia na kupiga takbiri hizi kuiga sunna waliotuachia maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakibika Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Na vile vile ningependa tukariri sunna kama hii sote pamoja, ili na sisi tuweze kuingia katika athari hii ya maswahaba wema waliopita. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Shukran, jazakumullahu khairan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Katika masiku kama haya maswahaba wakiwa sokoni wanakariri maneno ya takbiri Eid, kama unakumbuka Ibn Umar, Abi Huraira. Kwa hivyo na wewe ukiwa unakaa hapa mbali na biashara zako unakithirisha, unataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo ndio inatakiwa. Hata tukariri pamoja hii takbira Eid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Haya ni masiku bora, tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu katika masiku haya, hata tukiwa kazini, sokoni inshallah.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.